Sijui kama it's okay kuzungumzia mheshimiwa, lakini kwa sababu wabunge wametumwa nyumbani wakakutane na wananchi wao wakusanye maoni kuhusu mheshimiwa hapo. Ehe. Na mimi ni mwananchi, na mimi nataka nitoe maoni yangu. Kwamba mimi sijaona mabaya mengi ya mheshimiwa. Amekuwa mzuri, amekuwa supportive, amekuwa mtulivu, amekuwa mtu wa kupenda nchi yake. Lakini kuna makosa madogo madogo ambayo yametajwa sikuyaona, ila kosa kubwa ambalo nililiona ni pale si rais peke yake, viongozi mbalimbali walipokusanyika katika ule mkutano katika maeneo yake, mheshimiwa hakuwa pia pale, yani hakujitokeza pale. It's like unajua kuna watu wana mchezo kwenye kazi, alafu ikitokea anahesabiwa mashtaka yake anaanza kusema asamehewe, alafu kuna makosa mengine ni ngumu sana kusamehe. It's like a pilot, tuchukulie kama pilot sasa, mumeingia kwenye ndege, mmekaa, mmekata tiketi, mmejitayarisha, mmegongewa muhuri, mmefanyiwa kila kitu. All of a sudden pilot asiapie pale kuwapeleka ile safari yenu. Nyinyi kama abiria mtajisikiaje? Nadhani pale abiria walikusanyika na wakawa wanataka kusikiza maoni mbalimbali yakiwa ya mheshimiwa wetu makamu wa rais pale. Huwa nasema na nitarudia kusema kwamba hatuishi katika enzi za fulani must go, na inabidi tukumbushane katika mifano iliyo hai. Juzi kijana Bruce alitukana mheshimiwa na akaadhibiwa. Ikienda hivi, yani kila mtu akiadhibiwa kwa makosa yake, Kenya itakuwa the best, better country. Wacha sasa ni best, itakuwa better. Unajua best ni kitu kina flow na waga kina ukweli, lakini kuna ile better, the reality. Ha? Kwa hivyo mimi naona kimaoni yangu kura zisapotiwe na mheshimiwa apumzishwe ili iwe funzo, kwa sababu tumeona, sijaona serikali nyingi, lakini nimeona serikali iliyopita, serikali ya nyuma ilikuwa the same story kama hivi hivi. Makamu wa rais hahudhurii mikutano, hana ushirikiano na rais kwa sababu chuki zao binafsi. Chuki ya baba na mama isifanye mtoto alale njaa. Chuki ya baba na mama isifanye mtoto akose masomo. Chuki ya baba na mama isifanye mtoto aishi katika mazingira mabaya. Yaani kama una chuki na mfanyaji kazi mwenzako mahali popote, sio viongozi tu, mahali popote, make sure unapiga tabasamu lako, unatendi kazi yako na unafanya kazi yako. Kuna nyimbo zinasema, moyo fanya kazi kwa nguvu za Mungu, wayaone wazi walimwengu, fanya kazi moyo wangu. Huu ni ujumbe nataka umfikie kila mmoja. Ikifika ni maswala ya majukumu yako, si kazi tu, hata majukumu yako, make sure uko pale na make sure unafanya your best. Kwa hivyo mimi maoni yangu yenye sisi ambao hatuko nchini Kenya lakini tuna watch kwa sababu sisi pia tunatumikia taifa. Ingekuwa huku hatufanyi kazi tukapata ile shilingi tukaitia kwenye M-Pesa, tungekuwa watu useless, tungekuwa tuna faida. Kwa hivyo faida yetu inaonekana na mchango wetu inaonekana. Pesa yetu tu tukiipata hivi, kitu cha kwanza Safaricom imekukata ushuru. Unaweka tu pesa hivi kwenye M-Pesa, unasikia umetuma 5,000 zimekatwa shilingi 500. Huo ni ushuru. Kwa hivyo kila mtoaji ushuru ana haki ya kuongea. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia pole sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini hakufanya kitendo kizuri. Hayo mengine yote nitasema watu walikuwa wanamsingizia, na kama kuna watu walikuwa wanamtuma ama wanamtumia vibaya kwa sababu aharibu jina sifa yake, ama labda kuna njama fulani inapangwa pale ili Wakenya waonekane hatuko pamoja na Mheshimiwa Rais, lile kabila la ule upande mwingine liweze kuzua vurugu, waseme wameonewa. Sio hivyo. Mheshimiwa afanye kazi yake vizuri. Kama atasamehewa na atarudi kazini, kwa sababu maoni yangu peke yangu hayataweza kumtoa yeye katika mamlaka. Lakini kama kura zitaonyesha kwamba amepita, arudi afanye kazi yake vizuri, na ni kwamba kile kitendo hakumuudhi rais peke yake, hakumwaibisha rais peke yake, aliaibisha taifa kwa jumla. Asanteni.